Nne, lakini leo nitazungumzia moja. Wangapi wana ndoto? Wangapi wana malengo wanataka kutimiza? Unayo? Kuna mahali unajua kila mtu hapa ukipiga picha Leonard, kuna mahali unaona nikifika hapa ndio nitajiona na mimi ni mtu. Yaani mpaka sasa hivi hujajiona ni mtu. Ni kweli au sio kweli? Robin, si kweli? Kwa hiyo tunatembea lakini bado hatujajiona ni, yaani kuna viwango unaona kama nikifika pale na mimi sasa nitakuwa mtu. Nitakuwa yeye mtu. Yaani hata mwendo wako utabadilika, umekuwa mtu. Sasa unafikaje hapo? Naongea maneno lakini nasikia uzito kwenye moyo wangu. So unajua kuna watu hawataki kunyanyuka. Kuna watu wameamua kuwa wajinga tu. Baba unakuwa mkali. Mimi ni baba yenu. Mimi ni kuna watu wameamua kuwa wajinga. Hivi wameridhika kuwa chini. Mwambie jirani yako umebakiza miaka 15 tu uwe mzee. Si unajua una 30. Acha ujinga. Acha ujinga. Vijana mnanisikia? Mngetaka nikiwaita tena msije. Acha ujinga. Pepo lazima tukasirike tuende juu. Kuiba hatuibi, lakini Mungu ametupa akili. Lazima tucheze game tuende juu. Is it okay, brother? Unasikia maneno unaongea? Sasa nakupa kanuni za kawaida. Unaweza ukanyanyuka mahali popote. Hata kama uko Loliondo. Hata kama uko wapi? Naona Martin ameniangalia kwa huruma. Anasema baba, hiyo misamiati. Hata huko Kigongoi inawezekana. Inawezekana hata Kidundui. Okay. Sasa hivi karibu wote tuko sawa, si ndio? Eh? Hivi Teddy akiinuka kesho, mko sawa tena?
Hatuko sawa.
Eh? Mko sawa tena? Sasa unaendelea kuishi kisawasawa hivi hivi unataka au unataka kubadilika? Lazima tuache ujinga. Lazima akili ziamke. Na wa kwanza wa kuacha ujinga ni Yohana. Umesikia maneno? Sasa yako mambo manne. Moja, japo nitazungumzia moja. Moja ni kuwa na mipango, planning. Nini?
Mipango.
Planning. Mipango. Mbili ni kuwa focus. Kuwa mtu mwenye msimamo. Sawa sawa. Tatu ni kuwa a committed person. Mtu ambaye anajitoa. Mtu ambaye anafanya nini? Na nne, character, tabia. Vitu hivi vinne kijana yeyote anatoka. Kijana yote anafanya nini? Anatoka. Na haya mambo sio wala mambo ya kiroho, sio mambo ya karama, ni mambo ya maamuzi. Tuchukulie kuwa na plan, kuwa na mipango. Nisikilize, hakuna lengo linafikiwa bila mipango. Hakuna. Hata serikali utasikia mwaka huu tuna mipango hii, tuna vision hii. Sawa sawa. Mwaka huu tunataka kutimiza malengo haya na mipango tulionayo ni hii. Ndio maana kwa wale ambao wanaoa wana vision ya nini? Ya kuoa. Wana ndoto ya nini? Ya kuoa. Ukiita kamati wanakuambia umejiandaaje, maana mipango yako imekaaje? Maana haitafikia hiyo malengo bila mipango. Sasa kama kuna kitu ambacho tuko empty, wengi tuko tupu kwenye vichwa, hatuna mipango.
Alisema wewe una ndoto? Tuanze na una ndoto? Unataka kufika wapi? Leta mic sasa. Tumeanza kabla sijaingia huko. Unataka kufika wapi? Simama tuangalie. Nimekuambia leo ni vita hapa.
Mi ndoto zangu baba, ninataka niwe kama wewe.
Nataka uwe kama mimi.
Ndiyo.
Namna gani kama mimi sasa? Hii ndoto umeitungia hapa.
Yaani pia siku zote, siku zote.
Uwe kama mimi namna gani? Kwani mimi nikoje? Yaani nataka kuwa na mke na watoto wanne.
Alafu niwe mchungaji. Alafu niwe mchungaji.
Wachungaji wako wengi sana mjini. Si ndio jamani? Mchungaji wa namna gani? Okay, ngoja tukurahisishie mambo. Tumrahisishie sasa. Unataka kuwa kama mimi. Umepangaje sasa?
Panga kivipi?
Yaani wewe kutaka kuwa kama mimi haujawa. Si ndio? Yaani wewe kutaka kuwa kama Dewji haujawa. Mmenielewa? Kitakachokufanya uwe kama mimi ni mipango kazi yako. Yaani kama kuna namna unataka kuwa kama mimi, mimi sijui nikoje. Sawa sawa. Sikuzaliwa kama nilivyo. Sawa sawa. Kuna mipango, kuna planning ambazo zilinifikisha hapo. Wewe una mpango gani? Mpango kazi wako wa kufika hapo.
Mpango kazi wangu nitakwambia mwenyewe.
Unaona sasa? Unaona? Labda ungejiuliza Manase anaamka saa ngapi na wewe unaamka saa ngapi, labda ingeanza kukusaidia. Si ndio? Okay. Tuje hapa. Zero kabisa. Wala usijali binti yangu, hujakosea. Zero eh? Unaona eh? Umeelewa? Kwa hiyo tunazungumzia issue hapa. Tunazungumzia nini? Issue hapa. Sasa tunaenda haraka haraka. Ndio nitamalizia niende kwa wakaka. Okay, kama nilivyosema. Tumesema kila mtu ana ndoto, si ndio? Na hiyo ndoto ni nzuri. Ni nini? Hayo malengo yako ni ili uyafikie lazima uwe mipango, plan. Sasa hiyo ndoto yako sisi hatutaki kukuuliza au tutakuuliza ndoto yako ni nini?
Mimi ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Asante sana. Hiyo ni ndoto ya kila mfanyabiashara.
Na ndoto yangu nyingine pia ni kwenda shuleni.
Shule. Hauna ndoto ya kuwa mama mchungaji?
Ndoto yangu nyingine ni kuwa mwimbaji pia mkubwa, kwa sababu napenda sana kuimba. Kwa hiyo
Sawa, sasa tupe mipango yako. Jamani, najua wengi mnaanza kunielewa ninachoongea. Nilipofika hapa, karibu kila mtu hapa ameanza kuinamisha kichwa. Ni kweli au sio kweli? Ni ishara kwamba tunataka kitu na hatujajiandaa kufika. Kutaka sio issue. Si ndio? Kutaka sio issue. Mipango yako ya kufika hapo. Hakuna mtu atakupangia. Sasa una mipango ya kuwa mfanyabiashara mkubwa au mwimbaji mkubwa, yako mipango yako imekaaje? Tungepata karatasi ta. Tuambie.
mipango yangu kwa sasa tayari nimeshaanza kufanya kazi, nimeanza kufanya biashara ndogo ndogo, na siku zinavyozidi kwenda ninazidi kuongeza biashara nyingine, ile biashara inazaa biashara nyingine, na ndo ambayo itanisababisha pia, ina maana sasa hivi nawekeza hela kwa ajili ya mwakani kuanza masomo. Kwa hiyo nitakuwa ninasoma na bado huku nitakuwa naendelea biashara, na baadaye nitakapoajiliwa nitakuwa bado naendelea na biashara. Kwa hiyo ina maana itakuwepo pesa ile nitakuwa nazidi kuiongezea tena kwenye biashara. Kwa hiyo ndo nategemea kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa baadaye, na pia.
Nimeshaanza kujifunza uimbaji, ninaimba vizuri, nina solo vizuri.
Hebu imba kidogo wimbo mmoja.
Mwanadamu angalia sana maisha yako, pia kumbuka ya kwamba hasira yake Mungu Baba ni moto.
Pastor Nene alisema asubuhi, ukiambiwa upige makofi haijatoka moyoni, lakini ukipiga mwenyewe mmepiga. Kwa nini? Wote mmeanza kuona hata kama network haijakaa vizuri, lakini kuna kitu hapa, si ndio? Kuna mipango hapa fulani, hata kama haijakaa vizuri, ya kutimiza hizi ndoto. Mipango itakupa nidhamu hata kwenye matumizi. Ni kweli au sio kweli? Ukiwa na malengo bila mipango, hata hela utachezea. Hela inayoenda vizuri, ndio maana unasikia mtu hela zangu zina mipango bwana. Zina nini? Umeshasikiaga watu? Maanake kuna mpango ambao mpango unadai hizo hela ili huo mpango utimize lengo. Halo vijana, usiniangalie kwa huruma. Umenielewa? Nikikubembeleza utanyanyuka. Nimeona waliokuwa wanapata milioni 5, 3, 4, baada ya mwezi hana kitu. Kwa nini? Ana mipango. Umeanza kunipata? Nataka kufundisha mpaka nione mamilionea wananyanyuka hapa. Nione watu wenye viwanda hapa. Inawezekana. Zama za ujinga zimeisha. Tunakosa mipango. Ngoja tumsikilize huyo wa Tigo Pesa. Mpe huyo kaka yako hapo. Una ndoto?
Mchungaji, naona umeniwahi, lakini ngoja tu nielezee.
Una ndoto?
Nina ndoto ndio.
Ehe, unataka kuwa matawi ya juu. Mfanya biashara?
Ndio.
Sema mkubwa.
Kwa sasa hivi ndoto yangu nataka kwanza nitengeneze kwanza pesa nzuri, kwa sababu mtaji wa sasa hivi ninao wa kawaida tu, wa hali ya kawaida, lakini ili niwe na mipango mikubwa nataka nitengeneze hela kwanza, na hiyo ndio ndoto yangu kwanza. Alafu mipango yangu ni kwamba nataka niwe na timu ya kufanya nao kazi, yaani niwe na vijana wenzangu ambao wako chini yangu ambao ninafanya nao kazi.
Wewe unataka kuwa, una ndoto ya kuwa bosi.
Yeah.
Sasa unafikaje hapo? Sasa mpango.
Mpango ni sasa ndo kama nilivyokuambia kwamba nataka nitengeneze kwanza pesa kwa natengeneza kwanza
Tengeneze kwanza pesa. Pesa inatengenezwaje sasa?
ndio hii kwa hii biashara yangu.
Unataka kununua mitambo, mashine ya kutengeneza au?
Hapana, sio hivyo. Kwa hii biashara yangu ninayofanya kwa sasa hivi, nafikiri kila baada ya miaka kadhaa itanitengenezea hela nzuri ambayo ndio nitaweza kufanya mipango yangu itakwenda vizuri.
Mawazo yako ni mazuri lakini dhaifu sana. Mimi hapa siongelei habari ya kwamba ninafikiri baada ya miaka miwili itakuwa hivi. Ninachozungumza hapa, mpango ambao umeufikiri, umekaa ukauwaza ukauweka, ambao huo mpango ndio unakuongoza, ni kama njia sasa ya kufika wapi pale. Hiyo ndio inakufanya utembee kwa mstari, unapitia hiyo mipango, unaenda hatua kwa hatua mpaka ufike pale unakoenda. Nasema hicho ndicho ambacho tunataka. Au nalo jibu?
Naomba niishie tu.
Mpe yule pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Tutawasikiliza watu wengine wawili alafu tutamaliza.
Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana baba yetu kwa kutujali na kutufanya tujitambue, lakini pia moja kwa moja naomba nielezee swali ambalo tunaulizwa, umejipangaje kufikia ndoto zako?
Safi sana.
Mimi nina mipango mingi kama nilivyojitambulisha awali kwamba ni mfanyabiashara. Niko chini kimazingira, lakini niko mbali kimipango na kimtazamo. Kwanza kabisa nitaelezea mpango mmoja tu, sitaelezea biashara, ila nitaongezea mmoja kwa ufupi.
Mmoja tu kwa ufupi.
Mimi nimepanga mpaka mwakani niwe nina nyumba, halafu iwe kwenye renta.
Ikiwezekana niimalize, isipowezekana iwe imemaliza renta. Sasa nimepanga hivi. Mimi nilijenga mabanda ya nguruwe. Awali nilikuwa nayatumia kuwa na zinaingiliana ingiliana hela ya biashara na mifugo zinaingiliana ingiliana. Nikakaa chini nikapanga ifuatavyo. Nikapiga hesabu nguruwe wa kilo kuanzia 50 ni 300,000 na kwa haraka haraka nikaona sasa kinachotakiwa ni nguruwe 15. Nguruwe 15 kwa 300,000 wana thamani ya 4,500,000 kama sijakosea. Sasa thamani ya 4,500,000 ndani ya mwaka, yaani nikimaanisha Januari. Kwa hiyo mipango yangu inaniambia kwamba nihakikishe mpaka mwishoni mwa huu mwaka, nikizidi iwe mwezi wa 4, niwe nimeshapata 4,500,000. Sasa hii mipango iko hivi. Nahakikisha nina nguruwe ambao mpaka mwezi wa 4 wameshatoa hiyo pesa 4,500,000, wapo tayari.
Hao nguruwe unao tayari?
Kwa hiyo ninalisha, wanakuwa. Kazi yangu ni kuchinja sasa hivi. Nimeshachinja nguruwe watatu na pesa iko benki. Kwa ile pesa kadiri ninavyochinja na kuuza, ile hela sigusi kwa sababu iko ndani ya mpango wa ujenzi.
Wow, I like it.
Kwa nilishapanga kwamba mpaka mwakani Mungu akijalia mwezi wa 10 niwe nimeshasimamisha nyumba tayari, na ile pesa nitaitumia kununua kiwanja, pesa ya kutumia kununulia mifuko ya simenti. Ni mchungaji, nilikuwaga kwenda kununua mahindi ya zaidi ya milioni, na nilifanikiwa kununua mahindi mengi sana, na nimeshaweka dawa na yanazidi kupanda bei. Kwa natarajia nitakapoyauza nayo tena mwakani nitakuwa nimemaliza.
Mpaka hapo inatosha. Mpaka pointi nilikuwa naitafuta nimeshaipata, ila tu cha kukuongezea, panua hiyo mipango, isiishie tu kwenye nyumba.
Nimeelezea mmoja ila nina mengine pia.
Inaweza ikaenda mpaka kuwa na viwanda.
Ndio.
Umenielewa ninachosema? Hebu mpigieni makofi kwa. Umeanza kupata idea yangu. Naomba nirudie hii sentence. Wewe sema mimi. Sema mimi. Familia yako haiwezi kukusaidia. Hiyo usisahau. Umenielewa? Haiwezi kukutoa hapo ulipo. Usiishi kwa kutegemea hisani kwamba kuna mtu mfadhili atakuja atakutoa hapo. Wala usiishi kufikiria kwamba kuna upako tu utashuka miujiza itokee. Kitakacho kutoa kufikia ndoto yako ni mipango. Hiyo usije ukaidondosha. Kwa hiyo kaa chini, weka mipango. Na hii mipango anzia pale ulipo. Anzia pale ulipo. Anzia kwenye kiwango chako. Anza kuwa na mipango, na ile mipango iingize kazini. Hautaweza kutembea mpaka utambae. Hautaweza kukimbia mpaka utembee. Hautaweza kupaa mpaka ukimbie. Umenisikia? Acha kuwaza kuna mtu atakusaidia. Miaka itaisha. Miaka haikungoji. Miaka hairudi nyuma. Usipopanga umeshafeli. Wanasema wataalamu, kuto kupanga ni kuchagua kushindwa. Umeshasikia hiyo sentence? Na wanasema kupanga ni kuchagua, sio kuomba. Acha mawazo ya kuomba Mungu akuinue. Ni maombi ambayo hayatakusaidia. Jamani vijana, simama binti. Una miaka mingapi wewe? Miaka mingapi?
25.
25. Umeolewa?
Hapana.
Nachofahamu nyumba unaoishi ni ya kwako, ni kweli?
Ni kweli.
Umejenga mwenyewe?
Nimejenga mwenyewe.
Umejengaje na miaka 25? Mipango.
Nilikuwa na mipango.
Sasa baada ya nyumba, gari.
Hapana, na biashara ambazo nafungua kwanza
Biashara zikishakaa vizuri kwanza ndo ununue gari.
ya biashara.
Gari ya biashara. Unayo hiyo mipango.
Umesikia anachoongea? Ana miaka 25, nyumba anayoishi ni ya kwake. Na nafikiri umejenga kama miaka miwili tu hivi. Mwaka mmoja na nusu. Kazi anayofanya ni ndogo. Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kitimoto?
Kwanza nilianza na mtaji wa nani, biashara ya nguo, mtaji wa 100,000.
Biashara ya nguo.
Ilikuwa ni 2011.
2011.
Ilikuwa ni nauli, akaendelea kulipia na mtaji.
100,000 ndio ilikuwa nauli na mtaji. Ukawa unauza nguo. Alipewa laki ndio nauli ya kupata nguo na kuuza nini? Kutoka kwenye 100,000 ikaja kuuza kitimoto. Ni nini ilimfikisha pale? Tuseme sasa. Ni nini ilimfikisha pale? Jamani, wadogo zangu, mimi naongea vitu vinavyoonekana rahisi, lakini ndivyo vinavyotuua. Kama ni ndoto tunazo tena kubwa kabisa. Ukiuliza ngapi wanataka kufanya biashara, nilikuwa nimeandika pale. Watakwambia nataka kuwa mfanya biashara mkubwa. Nimeandika. Kila mwingine anataka kuwa mwimbaji mkubwa, mwingine anataka kuwa mkulima, mwingine anataka kuwa